Na ninyi ni mashahidi kwamba mlitupa ridhaa mwaka 2015. Ridhaa hii imekwenda kwa miaka 5, na ninyi ni mashahidi yale ambayo tumeyafanya kwa pamoja. Tumefanya kwa kushirikiana nanyi pamoja na baraza zima la madiwani, waheshimiwa madiwani waliokuwepo, na leo hii tumekuja kwenu tena kuomba ridhaa. CCM oye! CCM oye! Tumekuja kuomba ridhaa kwa sababu yale ambayo tumeyafanya kwa pamoja ninyi ni mashahidi, na kuna baadhi ya mengine hatujakamilisha. Tumekuja ili mtupe ridhaa ya miaka 5 ijayo tuweze kuyakamilisha. Na kwa msingi huo sina sababu ya kuyatamka yote, lakini katika kipindi cha miaka 5 kuna vitabu ambavyo nilivitoa. Kimoja ni hiki hapa. Hiki kinaelezea kwa ufupi sana yale ambayo yamefanyika kwa kata zote jimbo zima la Busokelo. Na kitabu hiki pia kina baadhi ya picha ya miradi ambayo zimekamilika. Lakini kuna vitabu vingine ambavyo vimepita, inawezekana wewe hujapata kuviona, lakini kupitia makatibu wetu wa matawi na kata vitabu hivi unaweza kuvipata. Na zaidi, ndugu zangu wana Busokelo, kwa sababu leo ni siku ya uzinduzi, na nilisikia kuna wengine hivi karibuni walifanya mkutano hapo wana Kandete, ninyi ni mashahidi, si ndio jamani? Tulipokuwa tunaingia madarakani mwaka 2015, Kandete hii haikuwa hivi ambavyo tunaiona leo. Busokelo hii haikuwa hivi kama tunavyoiona leo. Na ukweli kabisa toka moyoni, Kandete hatukuwa hata na lami, wala hatukuwa hata na wazo la lami. CCM oye! CCM oye! Na kwa msingi huo nimemsikia mwingine akisema hii lami inaanzia wapi inaishia wapi? Hii lami inaanzia wapi inaishia? Lakini ninyi ni mashahidi kwamba lami hii haikuwemo kwenye ilani, hatukuahidi mahala popote, lakini tumetekeleza. Na huu ni mwanzo, nataka niwaambie, tumetekeleza kilomita 1 na tuliwaahidi kwamba tutaweka kilomita 1 pamoja na mataa. Na kwa kuwa hao wengine hawaoni kwamba ni lami, tunataka mji wa Kandete ujae lami. Na swala la barabara lami kutoka Katumba kuja bonde la Mwakaleli kwenda Ruangwa, Mbambo mpaka Tukuyu yenye kilomita 83.2, tayari mkandarasi yupo barabarani, yupo kazini na anawasha mpaka taa usiku, wala wanaotoka Mbambo wanaelewa. CCM oye! Na kuna wengine wanazusha kwamba huku haitafika. Nataka niwahakikishie kwenye mkutano huu, barabara hiyo mkandarasi huyo akimaliza kilomita 17 anazotengeneza kule, anaanzia Lupaso kuja Mwakaleli mpaka Katumba.
Akaruru, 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 akaruru.
Katika kipindi kijacho, tupeni imani nyingine, kwa kuwa tunayoyaongea ni kweli, wala hatudanganyi. Wapo ndugu zetu kutoka Kambasegela hapa, kutoka Ntaba, kutoka Kisegese, wamemwona mkandarasi yuko barabarani kule, si ndio waheshimiwa madiwani? Bila shaka mmeona. Hata wanaotoka Lufilyo, Itete wanapita kule, mkandarasi yuko barabarani. Na kwa kuwa mkandarasi ni mmoja, hawezi kujigawa, kwa anaanzia kule anakuja huku. CCM oye! CCM oye! Lakini ninyi ni mashahidi ndugu zangu, tulikuwa tuna shida na shule mbalimbali, hasa hasa watoto wetu wa kike ambao mara nyingi walikuwa wanakwenda kwenye shule za kata. Wakienda kwenye shule za kata, mara nyingi walikuwa wanaishia na kuja na ujauzito nyumbani. Badala kuja na division 1 ama division 2, anakuja na mtoto. Tukaamua kwamba tujenge shule ya watoto wa kike ambao watakuwa wanakaa huko huko, itakuwa inaitwa bweni, watoto wenye kipaji maalum, wana Kandete na bonde la Mwakaleli na Busokelo nzima, ninyi ni mashahidi. Shule ya Busokelo Girls tumejenga na imeanza, na sasa wako kidato cha 4.
Akaruru, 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 akaruru.
Kulikuwa kuna vikwazo vingi, ninyi mnafahamu, si ndio? Na ile shule haichagui wewe umetoka CCM, umetoka Chadema, umetoka TLP, sijui wapi huko Mageuza manini, lakini mtoto wako anasoma pale. Ndio maana rais wetu anasema maendeleo hayana chama. Mtu anayesema maendeleo hayana chama, tafsiri yake ni nini? Anawapenda watu wote.
Ni mengi tumefanya, mengi sana. Katika elimu ni hivyo. Ukija vituo vya afya, tuna vituo vya afya 8 vinavyojengwa, vitatu vimekwisha kamilika na vimeanza kufanya kazi. Watu wa Isange ni mashuhuda, watu wa Mpata ni mashuhuda, Ntaba ni mashuhuda. Bado tumejengewa hospitali yenye thamani ya bilioni 2. Zamani tulikuwa tunatibia wengi kwenda Itete, si ndio jamani? Sasa tuna hospitali yetu ya wilaya. Tunashukuru kanisa kwa muda wote ambao wameendelea kutuhudumia katika ile hospitali ya Itete. Na sasa hospitali yetu ya wilaya ambayo imejengwa pale Ruangwa imeanza kufanya kazi. Nendeni
Akaruru, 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 akaruru.
wakina mama, uchungu wa mwana ujuae mzazi, si ndio jamani? Ninyi mkipata ujauzito, bahati nzuri mlikuwa mnasafiri umbali mrefu. Hiyo ni bahati mbaya kusafiri umbali mrefu, lakini mbaya zaidi ni pale ambapo mlikuwa mpati huduma kwa wakati, na wakati mwingine mnafariki mkiwa njiani. Mara nyingi mnakwenda Ikonda, Tukuyu, Makandana, pengine mpaka Mbeya rufaa kule. Leo hii hapa hapa Kandete tunafanya upasuaji wa kina mama, na vituo vyote vitafanya upasuaji ambavyo vimejengwa. CCM oye! CCM oye! Na ndio maana katika sera yangu mwaka 2015 mpaka leo tumesimamia na kusema afya kwanza. Afya, afya kwanza. Sasa hao wengine wana sera kama hizo, tumezisimamia. Zahanati nyingi tu zimejengwa zaidi ya 14. CCM oye! Kusema wanajua sana kusema, si ndio? Kusema na kutenda ni vitu viwili tofauti. Mwamkwimbi Vangiri wanasema imani bila matendo imekufa. Unaweza ukaongea sana lakini hauna alama, mtaelewa kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwathibitishie leo kwamba tumejipanga vizuri kumalizia viporo vyote ambavyo tulivianza 2015 na 20, na sasa tunakwenda 2025.